Tetemeko la ardhi ambalo limetokea nchini Urusi, ambalo ni mashariki ya mbali ya Urusi, na limesababisha tsunami Japani na Hawaii. Tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 8.8 katika kipimo cha Richter limekumba rasi ya kuchakata mashariki ya mbali ya Urusi siku ya Jumatano na kuharibu majengo na kusababisha tsunami ya hadi mita 4, yaani futi 13. Watu kadhaa wamejeruhiwa katika eneo hilo la Urusi, huku sehemu kubwa ya bahari ya mashariki mwa Japani iliyoathiriwa na tetemeko kubwa la ardhi na tsunami mnamo mwaka 2011 ikiwaamuru wakazi kuhama. Wafanyakazi katika kiwanda cha nyuklia cha Fukushima kilichoharibiwa na tsunami ya 2011 wamehamishwa rasmi mpaka hivi sasa. Nchini Marekani, maafisa wa Hawaii na California wametoa wito kwa umma kukaa mbali na fuo na maeneo ya chini. Mataifa ya China, Ufilipino, Indonesia, New Zealand, Peru na Mexico zimetoa tahadhari za tsunami pia. Kwingineko, huduma za umeme zimesambaratika baada ya gridi ya umeme ya taifa katika eneo la Sakhalin nchini Urusi kuharibiwa na tetemeko la ardhi. Shirika la habari la RIA lilikuwa linaripoti likimnukuu gavana wa eneo hilo. Eneo la Sakhalin limetangaza hali ya dharura katika visiwa vya Kurili Kaskazini, huku video zikionyesha mawimbi ya tsunami yakiuvamia mji huo wa bahari. Mamlaka inasema watu wote katika eneo hilo wamehamishwa sehemu salama. Bana, nadhani kati ya muda ukipata basi watu wa Urusi na Japani inatakiwa kupata muda mzuri sana wa kuombea, kwa sababu wanachokipitia ni makubwa sana. Kwa tsunami ambayo ilikuwa imetokea Japani ilisababisha maafa makubwa sana ulimwenguni na kupoteza uhai wa watu wengi katika historia ile mwaka 2011. Ndio maana watu wameamua kuchukua tahadhari mapema, kwa sababu wanajua historia zilivyo kuhusu tsunami ikitokea katika mataifa hayo.